Na siku chache tu zilizopita, kwa maana ya mchezo ambao uliwakutanisha Nasra Mwinchui ni mwamuzi wa kati katika mchezo wa leo akisaidiwa na Mohamed Mkono kutoka Tanga, Sande Komba na Baraka Rashid ni fourth official katika mabao mawili katika ushindi wa 3-0. Aishi Salum Manula anaanza langoni leo hii kama ilivyokuwa katika mchezo uliopita, na kikosi kimekuwa hakina mabadiliko chini ya kocha Didier Gomes Darosa. Wakati kwa wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar, kikosi chao hakina mabadiliko pia kama kilivyokuwa katika mchezo wa mwisho waliocheza dhidi ya Simba katika uwanja wa Kaitaba. Karibu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, shughuli ya mchezo wa raundi ya 5 kombe la shirikisho barani Afrika. Shomari Kapombe fullback ya mpira weka cross ndani, Medie Kagere MK14 kilikutana na cross Majalo ya mlinzi wa kulia Shomari Salum Kapombe aliyevunja utata na kukata mzizi wa fitna kwa amepita Dickson, lakini anakaa imara. Luis Jose Miquissone si mzuri tu kwenye kushambulia. Amewekewa Clatous Chota cha Mwamba Lusaka, anamwekea MK14 Medie Kagere. Medi anataka kutokuwa mchoyo, alichotaka ni kutokuwa mchoyo. Jonas Gerard Mkude na pasi yake nzuri sana kwa Luis Jose Miquissone Konde Boy, eka cross majanga ndani huko, amepita na akapishana nao MK14 Chota Chama. Luis Jose Miquissone ameusha mwaka mmoja. Miquissone kwenda kuingia ufunguni. Luis Jose Miquissone Konde Boy, unaweza ukajiuliza ushindi dhidi ya Simba ilikuwa ni Mei 10 mwaka 2019 katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, waliposhinda bao 1-0 kwa bao la kujifunga la Mohamed Hussein Zimbwe Junior dakika ya 42. Ondoka katikati ya watu wawili, Yusuf Mhilu unabatiza katika mwili wa Joash Onyango Cheng. Kagera Sugar. Yusuf Mhilu alionyesha umaridadi na ufanisi wa hali ya juu kabla ya kufanya jaribio ambalo lilikwenda kuishia katika mwili wa Joash Onyango. David Charles Luhende anakuja kuicheza. Aishi Salum Manula, mlinda mlango nambari 1 wa Simba, mlinda mlango nambari 1 wa Tanzania, Aishi Salum Ea Manula. Back pass kwa Joash Onyango Cheng. Suji Pascal Wawa Sultan anawacha kwa Shomari Salum Kapombe, anapita Rally Bwalya, anatambaziwa pasi ile kwa mguu wake wa kushoto wenye ufanisi na ufundi. Jonas Gerard Mkude kwa Clatous Chota Chama, amehususa kwa Mohamed Hussein, jaza cross ndani huko, anakuja kuicheza na kuondosha Abdallah Mfuko. Na ni mpira wa kusema, mwamuzi amepuliza kipenga kusimamisha mpira, lakini ni kama kobe aliyeinama hivi, huwa hajalala, anatunga sheria. Dhamira ya Ramadhani Chalamanda ni dhahiri kwamba ni ya kupoteza dakika kadhaa. Kagera Sugar. Chama weka mpira mmoja ndani huko, ametoka Ramadhani Chalamanda na kuogelea mpira ule. Eric Mwijage unaishia katika kichwa cha Jonas Mkude, amegeuka vizuri sana. Baraka Yusuf, Joash Onyango Cheng, licha ya kuwa Noah Yusuf kwenda kutumia nguvu kumdhibiti, na aliona bora amvute kuliko kumwacha aondoke na kabumbu ile. Wanasema mwewe akikosa kifaranga cha kuku huwa anaondoka na nyasi. Nafasi kwa wana Super Nkurukumbi, lakini ni offside kwa Luis Jose Miquissone Konde Boy. Anachezewa foul na Vitalis Jimrod Mayanga, ni free kick faida kwa Simba. Alikuwa anaondoka Luis Jose Miquissone, alitoka pasipojulikana. Ni mara ya 8 wakicheza madhambi na wamekwisha anza tayari. Simba, Shomari Kapombe na cross ya chini chini, cheza Nasoro Kapama. Ajali imekuja kutokea kushoto kwa Clatous Chota Chama.
Mwamuzi anasema kabumbu iendelee. Serge Pascal Wawa anaanua. Ingiza pasi ile kwa Luis Jose Miquissone, anapita anawekwa chini, ni free kick dhidi ya walinzi wa timu pinzani. Alikuwa anaondoka Luis Jose Miquissone na Wawa yupo Luis Jose Miquissone. Wawa imepanguswa. Ameghadhibika kwelikweli mlinda mlango Ramadhani Chalamanda wa Kagera Sugar. Bila shaka ni kutokana na kile ambacho alikiona kwa safu yake ya ulinzi. Pigwa fataki moja hivi na Serge Pascal Wawa la chini chini. Ni Mhilu. Dickson Kibirige. Nafasi nzuri sana ile. Mayanga. Vitalis Mayanga. Oh, anacheza mlinda mlango Aishi Salum Manula. Amefanya kazi yake Aishi Salum Manula. Vitalis Mayanga alimkalisha kitako Serge Pascal Wawa. Mara tena Nasoro Kapama kwa wana Super Nkurukumbi. Wamevuka nusu ya uwanja. Yusuf Valentine Mhilu amepita Dickson Mhilu, nafasi ya kupiga cross na inakuwa Baraka Yusuf. Yule ni Eric Mwijage. Haijawahi kutokea msimu huu kipindi cha kwanza kuisha bila bao kufungwa katika mchezo wa Simba na Kagera Sugar. Na Eric Mwijage ananiambia Ngoda, mtindo ni ule ule. Kilichobadilika ni timu ambayo inafunga bao. Eric Mwijage ndiyo ambaye anamnyanyua Manyika katika bench kuandika bao la kuongoza kwa wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar kwa mara ya kwanza akiwafunga Simba. Eric Mwijage, ilianza kwa Mhilu ikawekwa tena na Dickson Mhilu. What a header! Ufupi alionao Eric Mwijage na aina ya mpira aliyoucheza, wanafizikia wanasema ni inversely proportional. Eric Mwijage anawaadhibu mabingwa watetezi wa VPL na kombe la shirikisho la Azam Sports. Kisalia sekunde tu ni free kick kuelekezwa katika lango la Kagera Sugar. Vitalis Mayanga kwenda kuzuia mpira ule usichezwe. Nasoro Mwinchui anakwenda kumwondoa Vitalis Jimbrod Mayanga, na kadi ya njano akionyeshwa Vitalis Mayanga. Ni kadi ya njano ya pili inatoka na zote kwa wana Super Nkurukumbi. Vitalis Mayanga mshambuliaji wa, inapotea pasi ile. Vitalis Mayanga. Dakika 45 za kipindi cha kwanza dume, kipindi cha kwanza cha machozi, jasho na damu ya kipindi cha pili linasukumwa gozi la ng'ombe, ikianza safari ya dakika 45 za pili. Mhilu Dickson kwa Yusuf Mhilu tena, nafasi ile kwa Kagera Sugar, anakamata mlinda mlango Wawa. Bernard Morrison, free kick. Bernard Morrison alikuwa katikati ya msitu wa walinzi, anaondoka Wawa. Chama cheza mlinda mlango Ramadhan Chalamanda. Bernard Morrison jaza cross ndani huku, Joash Onyango Cheng back pass kwa Luis. Wanaondoka wana Super Nkurukumbi, idadi yao ni kubwa katika eneo la kushambulia. Anakuja kudhibiti mpira Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Captain Fantastic, utaletewa mwingi vile vile. Rally Bwalya Wawa anakuwa mfupi mithili ya Alwatan Goda. Luis Jose Miquissone umo kabisa. Simba kuingia kwa Bernard Morrison akichukua nafasi ya Tadeo Software Engineer Lwanga.
Kwa BM3 Bernard Morrison anajaribu kumlazimisha mtu. BM3 amekwenda chini, mwamuzi anasema hakuna foul. Yuko chini analalama. John Raphael Bocco anaingia kuchukua nafasi ya Rally. Left footer magician RB Maestro Bwalya ameingia sasa mwenye kitambaa chake cha unahodha Shomari Salum Kapombe. Weka cross ndani kwa John Bocco. Wanakataa Kagera. Shomari Kapombe kwa Luis Jose Miquissone amegusa mpira na ameondoka nao tena. Konde Boy Bocco, Morrison, Bernard Morrison, maumivu anayohisi baada ya kuumia hayana ukubwa wowote kuliko furaha ambayo wanayo mashabiki wa Simba wakianza kuitafuna miwa. BM3 akiingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Tadeo Lwanga mwenye kazi yake. Luis Jose Miquissone alitiririsha mpira wa chini chini, akaukosa Bocco, akaukuta BM3 na kuandikia wekundu wa Msimbazi Simba bao la kusawazisha. Furaha ya mashabiki wa Simba imerejea, amelevel scoreboard BM3 Bernard Morrison na bado anakuja tena Simba. Hey! Ni kona Simba. Cheza fupi Bernard Morrison kiekewa tena BM3. Nyunyiza mpira moja ndani huko. Wanataka kujifunga wenyewe. Unakwenda nje, ni kona nyingine. Wanakaribia kuweka kwenye nyavu zao wenyewe, wameanza haraka Simba. Luis Miquissone na cross. Wawa. Kushatoka nje ya mabao katika mchezo mmoja tangu ilipotokea. Haya, Bocco Medi wanautoa nje, wanakimbilia Umwerani. Mara Kibirige anapoteza tena kwa Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. Chama anacheza mlinda mlango Ramadhan Chalamanda. Hussein Zimbwe Junior ameususa ule mpira na unaususwa tena na MK14. Mohamed Hussein unatolewa nje. Kidogo tabasamu limerudi kwa mashabiki wa Simba. Mwamuzi mstaafu Osman Kazi, mzee wa kipenga cha mwisho, yuko hapa. Penyezwa pasi ile kwa MK14 sasa. Medi! Hey! Didier Gomes Darosa. Bernard Morrison. Bernard Morrison nje. Mkude. Penyeza pasi kwa Luis Jose Miquissone na mpangusa wa kwanza Miquissone nje. Eric Mwijage amepoteza umiliki wa mpira katika eneo ambalo si zuri sana. Bernard Morrison kwa MK14. Medie Kagere, Terminator, kifaru cha Kinyarwanda kinaingia katika shamba la miwa. Si kuvuna ni kuvuruga, huku si kuvuna ni kuharibu. Mashabiki wa Simba, jeuri imerudi. Chatokea si kibaya kwake. Bernard Morrison BM3 akatengeneza pasi moja nzuri sana kwa MK14 aliyewaambia Kagera Sugar kwamba kwa mnyama panaingilika, arudi tena kuwashauri upya. Mwanga wa tochi hauna thamani juani. Wanafanya mabadiliko, wanasupa Nkurukumbi. Kagera Sugar akiingia Abdallah Omar Seseme kuchukua nafasi ya Eric Mwijage kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Wameamua kuja kwa staili nyingine Simba. John Raphael Bocco, Yusuf Mhilu amekuja kufanya kazi ambayo ilifanikiwa. Mhilu MK14 akienda bench, nafasi yake ikachukuliwa na Erasto Edward Nyoni. Chama ndani huku. Mwamuzi anasema ni madhambi amechezeka kwa mlinda mlango Ramadhan Chalamanda, ni offside kwa ishara ile. Naam.
Jonas Gerard Mkude. Hizi pasi ambazo zimepigwa mpaka sasa peke yake zimekwisha vuka idadi ya somo ambazo tumefunga tangu uanze mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sergi Pascal sasa anapoteza umiliki wa mpira, wakiunasa sasa wana Super Nkurukumbi. Dickson Mhilu ameupoteza. Mohamed Hussein Zimbwe Junior kuja kucheza Abdallah Mfuko. Baraka Yusuf Mazizi mchezeka madhambi. Peter Samson Mwalianzi akiingia kuchukua nafasi ya Mbaraka Yusuf, mabadiliko ambayo anayofanya tena katika miguu ya Morrison Boko. Boko, hey, side netting. Msaidie kushika kichwa John Raphael Boko. Papa Kashamramba chenga mlinda mlango Ramadhani Chalamanda. Kazi aliyobakia nayo sini za kuhesabu. Dickson Mhilu amehususa, lakini wamepoteza umiliki wa mpira. Kagera Sugar amekula mtu tobo maridadi, ama tutakiwa upande mti tupate kumbukumbu. Onyango Cheng, Super Bernard anaususa. Mohamed Hussein Zimbwe Junior jaza maji ndani huku Boko anaukosa ule mpira. What's wrong with the man? John Raphael Boko aliuparaza badala ya kusukumia kambani mpira ule. Nafasi ya pili anapoteza John Raphael Boko, na inakuwa hivyo kwa dakika 90 za mchezo huu, takwimu zikionyesha mashuti mawili ambayo mashuti 6 yalolenga lango dhidi ya moja kwa Kagera Sugar yalikwenda nje ni 7-0, kona ikiwa ni 6-1, madhambi mara 11 kwa 22, kuotea mara 3 kwa mara 3. Kadi za njano mbili zimetoka zote kwa wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar, umiliki wa mpira ikiwa asilimia 64 kwa Simba na 36 kwa Kagera Sugar ambao wameondoshwa katika michuano hii na wakikubali kichapo katika michezo yote mitatu dhidi ya Simba katika msimu huu wa 2020-21. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, full time katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Simba Sports Club 2, wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar 1.